Siku moja baada ya malumbano baina ya polisi na waandamanaji katika eneo la Shabab jijini Nakuru, wafanyibiashara na familia nyingi zinakadiria hasara ya thamani isiyojulikana baada ya waandamanaji kupora mali yao na kufanya uharibifu wa mali wakati wa maandamano. Mwanahabari wetu Chichi Josephine na uketo wa taarifa hiyo.
Huku taifa likiwa katika kipindi cha hatihati kutokana na maandamano ya mrengo wa Azimio la Umoja ambayo yamerekodi visa vya ghasia na vurugu sihaba, familia nyingi zingali kujizoazoa na kuhesabu hasara baada ya wanaodaiwa kuwa waandamanaji kuvamia nyumba zao na kupora mali na kusababisha uharibifu wa kiasi kikubwa. Hapa ni kijiji cha Tanas kilichoko Shabab, eneo bunge la Nakuru Magharibi. Tunampata Noen Nafuna, mwenye boma hili ambalo lilikuwa la kwanza kushambuliwa na majambazi waliojitokeza kama waandamanaji. Noen anasimulia masaibu aliyoyapitia.
Walikuwa wengi, so wanainuana kwa gate, wanarusha mmoja ndani na wako na mashoka ile sharp sharp. Wanakata hiyo kifuli, alafu mlango wanakata. Wanaingia wanabeba mpaka wako paka na wamama. Wanabeba kila kitu mpaka manguo, manguo za ndani yote inaenda.
Jared Omulando anaelezea kuwa mida ya saa 8 mchana hivi watu zaidi ya 100 walivamia nyumba yake na kuamrisha kuketi na baadaye kuondoka na baadhi ya mali yake.
Wakavunja dirisha, wakaingia ndani, wakaingia wakatoa TV, wakatoa kila kitu, wakapasua hizi vitu zingine walikuwa wanapasulia kwa barabara huko nje, wanaangusha chini manguo za watoto, makarai za maji zilikuwa pale nje, wamechukua wameenda nazo. Jiko zangu za huwa nafanya events, jiko 9 zilikuwa huko nyuma, wakabeba zile jiko kubwa kubwa zote na wakaenda nazo. Sasa wenye walikuja hata tujui ni wakina nani, na alafu wamejivaa barakoa imefika hapa, hawataonyesha uso.
Ilikuwa mchana.
Saa 8.
Mita chache kutoka kwa boma hili ni boma lingine ambalo familia hapa inakadiria hasara kubwa baada ya uvamizi wakati wa maandamano.
Hao watu walikuja wakapiga hao mama hapa na kupora kila kitu kwa hii nyumba. Kupora mpaka vyakula, mpaka manguo, hata manguo ya ndani ya watoto ya hao mama. Bedroom alichukua mpaka mattresses. Mattress yenye ishalaliwa.
Vincent Kipto anasimulia matukio ya kushangaza wakati wa uvamizi huo. Aidha, akitoa wito kwa serikali kudhibiti maandamano ili kuzuia maafa zaidi.
Hii nyumba kuna mama hata alitolewa kwa next hapo, alitolewa kwa wheelchair, mama hajiwezi, akatoa akaweka na akatoa wheelchair akachukuliwa.
Paul Mwangi, muuzaji nyama katika eneo hili la Shabab, ni mwingine anayepitia masaibu baada ya duka lake la nyama kuvunjwa na mali ya dhamana ya shilingi 200,000 kuporwa.
Yaani kwa kisasa nimebaki kama sina chochote kibiashara, wamenimaliza kabisa. Nimepata hasara kama shilingi 200,000.
Kutokana na hili, viongozi mjini Nakuru wakiongozwa na mbunge wa zamani wa Bahati Kimani Ngunjiri wamejitokeza kukashifu vitendo vilivyosababishwa na maandamano na kumtaka Rais William Ruto kuchukua hatua zaidi.
Ile kitu ilikuwa hapa ni wizi, lakini sio maandamano. Tuna condemn.
Hawa ni watu ya kupora, watu ya kuharibu kwa njia mbaya sana.
Vijana, ikiwa kwa hakika mtaanza mambo kama hii nimeona leo, basi sioni future iko wapi.
Chichi Josephine, Runinga ya TV47.